Walinzi wa amani, ni wajibu wetu kudumisha lengo la Umoja wa Mataifa ambalo ni kulinda amani duniani. Twende pamoja, turudi pamoja.
Naam, sehemu tu ya wimbo huu wenye jina Twende Pamoja Turudi Pamoja. Waimbaji ni Mwenge Jazz, moja ya bendi za muziki wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ au TPDF. Mkuu wa kituo cha mafunzo ya ulinzi wa amani cha Tanzania TPTC, Brigedia Jenerali George Mwita Itang'are, yeye akiwa sehemu ya chimbuko la wazo hili, anaelezea wazo lilivyoanza ili kuwaelimisha askari wanapoandaliwa kwenda kushiriki katika ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa.
Tuliona kwamba ni muhimu wakajua kwa undani kabisa ni eneo gani ambayo wanatakiwa, nini wanachotakiwa kufanya na nini wasichotakiwa kufanya, kwa sababu Tanzania ni sehemu ya vikundi vya ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tunawajibika kufuata na kuheshimu sheria za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tunawapatia wanafunzi kila wanapoenda waendelee wanausikiliza huu wimbo. Anaweza asipate muda wa kusoma, lakini akisikiliza wimbo atakumbuka. Inawezekana akawa asipate muda wa kunani, lakini wimbo ukipigwa wakati, kwa sababu ni wimbo ambao unaburudisha pia. Kwa hiyo wakati anacheza anaelimika pale kwamba kumbe hii hairuhusiwi. Kwa hiyo ni kitu ambayo tumeona kwamba itatumika kwa ajili ya mafunzo wakiwa hapa chuoni na hata wakiwa wameenda katika mission. Lakini vile vile wimbo huu tumeutawanya kwa maelekezo ya mkuu wa majeshi, tumeutawanya katika vyuo vyetu vya ndani vya kijeshi kwa maana ya kukuza uelewa. Sio kwamba mtu lazima aje hapa ndio tuanze kumfundisha. Kwa hiyo tunawafundisha tangu umepelekwa hadi kwenye vikosi vya JKT. Kwa hiyo hadi vijana wetu wale walio JKT baada ya muda wataanza kuwa wanausikiliza huu wimbo. Lakini lengo ni kwamba much as tunalenga kwa ajili ya walinzi wa amani, lakini matendo ya unyanyasaji kijinsia na kingono ni yale ambayo hayakubaliki hata katika jamii yetu sisi. Kwa hiyo tunalenga kuwafundisha walinzi wa amani, lakini hata katika jamii tunalenga vivyo kuambia jamani, ukiwa na madaraka usiyatumie kuwanyanyasa walio chini yako kwa sababu za kingono, na wenyewe pia wana haki. Kwa hiyo ni wimbo ambao kwa kweli unatoa message ya kutosha katika jamii.
Brigedia Jenerali Itang'are anasema Umoja wa Mataifa wameupokea wimbo huu kwa mikono miwili. Kwanza anamtaja Christian Sanders ambaye ni mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa katika kuboresha hatua za dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa kingono.
Umoja wa Mataifa alikuja Under Secretary General Christian Saunders hapa, lakini Under Secretary General Lacroix ambaye ni mkuu wa idara ya operations za ulinzi wa amani waliupokea wimbo huu na kuelekeza kwamba usambazwe katika taasisi zote za Umoja wa Mataifa kama kuonyesha kwamba ni hatua gani ambazo zinachukuliwa, lakini vile vile utumike kuwafundisha walinzi wa amani.
Askari walinda amani nao wameupokea vizuri wimbo huu. Hawa ni baadhi yao.
Naitwa Meja Mohamed Nyange Omari, ni mwanafunzi katika Chuo cha Ulinzi wa Amani Tanzania. Nashiriki mafunzo kwa ajili ya maandalizi ya utekelezaji wa majukumu ya ulinzi wa amani nchini Democratic Republic of Congo. Nyimbo hiyo imekuwa ni chachu ambayo imeleta manufaa kwetu sisi kama wanafunzi pamoja na washiriki wote wa ulinzi wa amani, kwa kuwa ndani yake imeeleza mambo mbalimbali pamoja na kutoa burudani, lakini pia imetoa mafunzo mbalimbali. Mojawapo ni kama vile madhara ambayo anapata mshiriki wa ulinzi wa amani endapo atajishughulisha na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, na vile vile inaeleza madhara ambayo taifa inaweza ikapata endapo mmoja tu ya watekelezaji wa jukumu endapo atajihusisha na madhara matendo ya unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Captain Zidina Heli Ngilelea, ni mwanafunzi wa ulinzi wa amani katika Chuo cha Ulinzi wa Amani Tanzania. Hiyo nyimbo imefundisha namna gani, nini maana ya unyanyasaji wa kijinsia kupitia nyimbo.
Imeelezea hatua na mbalimbali ambazo zitachukuliwa kwa yule mlinzi wa amani ambaye atakuwa ameingia katika vitendo hivi vya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia imeweka namna gani madhara yake kwa sio yule tu mfanyaji, pia hata yule mhanga ambaye anafanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia anapata madhara gani. Kwa upande wangu mimi kama mlinzi wa amani, ili swala la nyimbo nimelifurahia sana. Kwa nini nimelifurahia? Kwanza inatumika kama burudani. Nyimbo inafanya kama burudani kwa tukiwa katika ulinzi wa amani, inasaidia kupunguza msongo wa mawazo. Lakini wakati tunapunguza msongo wa mawazo tunajifunza namna gani mlinzi wa amani hatakiwi kujihusisha na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia.
Dhidi yako utarudishwa nchini, utafungwa na kufukuzwa kazi. Unaleta aibu Umoja wa Mataifa, ye. Utaleta aibu kwenye nchi yako, familia yako na kupoteza malengo yako.
Hapana, acha, hapana, unyanyasaji kingono haukubaliki.
Walinzi wa amani,
Acha, hapana, unyanyasaji kingono hauvumiliki.
wacha kufanya hivyo, kufanya hivyo.